Nashukuru Mungu kusimama mbele yenu, na ninawaza wengi hawanifahamu. Ninaitwa Dela Bituka, ndio jina langu, na kwa wale ambao walikuwa hapa hiyo wakati hiyo siku nilifika juma hiyo huko, nilifika hapa, na wale ambao walikuwa walisikia jina langu, na kwa wale wao wakukua wamesikia. Mimi ni Mkongomani na ninatoka Goma, niko mkaaji wa Goma kwa kanisa la CEPAC, na huko Amerika natumika na ministry ambao wanaita Truth for Life World Ministries, na hapa kwa kanisa la Methodisti ni nyumbani, ni kwetu, ni kanisa langu, kwa sababu hapa wanaabudu Yesu Kristo. Amen. Nashukuru Mungu kwa watumishi kunipatia nafasi ya kusimama mbele yenu ili tupate kuchangia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na siku nilikuwa hapa, nilifika hapa na nilikutana, kulikuwa program ya mipango kwa ajili ya kununua kanisa. Na wakati nilifika hapa, Mungu alipenda nifike ile siku na wako nazungumzia programu ya kununua kanisa. Na wakati nilifika hapa, Mungu akanipatia neno kwa ajili ya hii kanisa. Amen. Mungu akanipatia neno kwa ajili ya kanisa hili. Na neno lile ni kwa sababu ya hiyo tu kuhusu kumjengea Mungu, kununua kanisa. Amen. Na kwangu mimi niliwaza kuna mara watumishi hawatanikubali, lakini wakati niliwaambia wakanikubali, kwa sababu ni Mungu alileta neno, na wakati alileta neno kwa mimi mtumishi wake na wale watumishi wake ambao wanaongoza kanisa akawagusa ili wanikubalie kusimama mbele yenu tuchangie neno pamoja. Amen. Ndio maana ukuwe makini usikilize ile neno Mungu anapenda kuambie leo kwa ajili ya hiyo program ambayo iko hapa kwa ajili ya kujengea Mungu, kwa kununulia Mungu kanisa. Amen. Kuko mambo ambayo yanafanyikaga kiroho, ukikamata mizaa unapitwa, unapoteza. Amen. Lakini tukue wa Kristo wa kusikia na kutia kwa matendo direct. Amen. Basi acha tuombe Mungu. Seigneur, je bénis ton nom, je te glorifie, je magnifie ton nom, toi qui es Dieu, qui au-dessus de la mer Jésus. Je te bénis, je te magnifie et je te rends multiplication des grâces. Toi qui nous as accordé la grâce, le temps d'être devant de toi en ce moment. Je t'élève et je t'adore. Toi qui as connu ces jours, tu avais programmé ces jours dans ton calendrier, mon Dieu. Tu avais programmé aujourd'hui que je sois au devant de ton peuple et partager cette parole. Sois magnifié, sois béni, Jésus. Je nous laisse entre tes mains, mon Dieu. Moi, je suis zéro, je suis rien. Je ne peux rien au devant de ton peuple. Mais laisse que ton Saint-Esprit parle au nom de Jésus. Que ton Saint-Esprit enseigne au nom de Jésus-Christ de Nazareth. L'incomparable de Dieu, je nous abandonne entre tes mains. Je laisse ton église entre tes mains. Toi seul agis. Manifeste-toi, mon Dieu, et que nous voyons ta main. Au nom de Jésus, nous t'avons ainsi prié. Amen. Amen. Basi tunaenda kusoma kitabu ya Hagai. Yule ambaye yuko na kitabu ya Biblia ya Swahili atatusaidia, kwa sababu hapa niko na Biblia ya French. Yule ambaye yuko na Biblia ya Swahili atatusaidia kusoma Hagai sura 1 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Yule yuko na Biblia ya Kiswahili atusaidie.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali ya Yuda, Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema. 2 nasema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu si wakati utupasao kuja, huu Si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. 3 nasema, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema. 4. Je, huu ndio nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali bika? 5. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. 6. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. 7 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. 8. Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. 9. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Jeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. 10 nasema, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa isitoe matunda yake. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa tunasikia hiyo ambao wametusomea ni habari ya watoto wa Israeli. Ilifikia wakati walikuwa vizuri katika nchi yao ya Israeli, na wakati walikuwa pale wakamkosea Mungu, wakafanya mabaya ambayo Mungu hakufurahia. Mungu akatuma adui yao awapige, na adui yao akawapiga. Mji wa Yerusalemu ambao ilikuwa capital ikaharibika, na hekalu mahali wanabudiaka Mungu ikaharibika kwa sababu ilibomoka bomoka. Hata ule ukuta wa Yerusalemu nao ukaharibika, nao ukabomoka bomoka. Manyumba ndani ya mji ikabomoka bomoka. Ule adui akawapiga na akawakamata wengine wao wengi, akaenda nao kwa nchi yao ya Babiloni. Ndio wanasemaka wanawapeleka kama uamusho, wanaenda sawa vile mateka mwa hivi, wanawapeleka, wanaenda baki nao kule. Na wakabaki kule miaka ya kutosha. Na ikafika wakati neema ya Mungu ikashuka tena ndani ya maisha ya watoto wa Israeli. Mungu akafanya nini? Akawaonea huruma, akawarudisha tena katika nchi yao ya Israeli. Na wakati walifika katika nchi yao ya Israeli, katika Yerusalemu, wakakuta kwa Kiswahili ya kule Magoma sisi tunasemaka matongo. Mji ilikuwa ni matongo, watu waliendaka, manyumba ilibomolewaka, mashamba ilimiwake, milango ya watu ishakuwa mapori, ilishakuwa mwingine ishakuwa vibaya. Hata hekalu yenyewe ilikuwa imebomolewa bomolewa, watu hawezi ingia tena kuombea pale. Iliomba nini? Iliomba watu watengeneze tena mji ili waishi ndani vizuri. Na Biblia ukisoma ile maandiko vizuri utakuja kukutana kwamba ilifikia sasa wakati watu walifika wakakimbilia, kila mtu akaenda kuanza kulima kuparsele yake, kila mmoja anaanza kutengeneza nyumba yake, kila mmoja anatengeneza kwenye kuliharibikaka, anatengeneza nyumba yake kwenye kuliharibikaka, anatengeneza parcele yake kwenye kuliharibikaka, anatengeneza. Watu wanaenda kwa mashamba zao kule kumashamba, wanaanza tena kulima, kupanda tena mimea yao, wakapanda wakatengeneza, na ile ndio ilikuwa inahitajika ili mji uonekane tena vizuri. Amen. Ikafika sasa wakajikuta wako ndani ya situation moja yenye ilikuwa compliquée, wakajikuta wako ndani ya hali yenye ilikuwa inawapitia hawafahamu ni nini. Haleluya. Tukianza pale kwa mstari wa 3 ndio utaona ile shida ambayo ilifikika. C'est pourquoi la parole de l'Éternel fut adressée par Aggée, le prophète en ces mots. Et c'est le temps pour vous d'habiter vos demeures lambrisées.
Maison est détruite. Ainsi parle l'Éternel. Maintenant, ainsi parle maintenant l'Éternel des armées. Considérez attentivement vos voies. Ile inaonyesha kwanza kwamba Mungu akaona kwamba watu hawakukuwa tena wanafanya jinsi yeye alipashwa penda wafanye. Ndio maana anawaambia waconsidérer voies zao, waconsidérer njia zao, waangalie tena, wajirudie tena eko, waangalie njia zao. Ndio Mungu anasema katika neno lake. Na ukiangalia ile verset inafuata, verset 6 inasema vous semez beaucoup et vous recueillez peu. Ile ni kitu ambao walikuwa jikuta katika mashamba yao. Sasa kwenye wako wanaenda watoto wa Israeli, anapanda mingi, mbegu mingi, lakini wakati anavuna, anavuna tudogo. Inakuwa tofauti na gisi shurti ama amri, la loi de semence, ile shurti ya kupanda na kuvuna inakuwa tofauti, kwa sababu tunajua kupanda na kuvuna ni namna gani. Nikipanda kidogo hivi, wakati nitavuna inafaa ikuwe mingi kushinda ile nilipanda. Ni kusema ina multiplier, inakuwa la loi de multiplication. Ni kusema inazidika. Hata kama ulipanda kidogo, ukipanda mbegu moja, ile mbegu moja inaweza zaa zingine mbegu 10. Imezidisha. Ukipanda bakuli moja ya maragi, unaweza vuna hata mfuko moja ya maragi. Ni kusema inaongezekaka wakati unavuna. Lakini hawa wakajikuta ndani ya mashamba yao anapanda mingi, lakini anavuna inakuwa kidogo kushinda jinsi alipanda. Mungu anavuruga. Amen. Wanakuja jikuta tena wanakutana hata kwa meza yao ya chakula. Biblia inasema pale kwamba wanakula, wanakula, wanakunywa, lakini hakuna kushiba. Mungu anavuruga. Watu wanakula kabisa, wanakula lakini hakuna kushiba. Si ni shida hiyo? Ile ni kwa meza. Wanakuja jikuta tena hata kwa mavazi. Nadhani ukiangalia nje kuko baridi. Sisi wote tuko mtu tunavaa manguo, unajisikia huko vizuri tu unavaa manguo. Lakini Biblia inasema walikuwa wanavala nguo lakini wako wanasikia tu baridi na wapiga na wanavala manguo. Ni kusema kale ka kifukutu ka nguo Mungu anakatosha. Wasipate hata kifukutu. Wakaona maisha inakuwa compliqué. Mambo inakuwa mabaya. Mtu anatumika kazi yake, anapata salary yake. Anaweza kuona pesa njoo mimi naipata. Lakini akijikuta kwamba ile pesa haifanyi kitu. Mungu anasema wanatia ndani ya mifuko ambayo imetoboka. Mfuko yako iko vizuri bien, haitoboki, lakini unajikuta kwamba unapata cheke yako, lakini ile pesa haifanyi kitu. Mungu anawavuruga. Anaweza enda anatafuta maisha, anafanya kitu, analeta vitu kwake, lakini anakutana kwamba Mungu anavipeperusha. Ndio Swahili inatuambia, Biblia ya Swahili, Mungu anapeperusha. Utaviona, utavigusa, lakini havitakufalia chochote. Mungu anapeperusha. Hiyo ndio shida ambayo watoto wa Israeli walikutana nayo. Anafanya mambo kutafuta maisha, anawazia atapata mingi, lakini wakati atakuiona kia amepata kadogo sana, hakatamfalia kitu. Mungu anavuruga. Problem ilikuwa nini? Shida ilikuwa nini? Tunakuja kukutana kwamba problem yao kubwa ilikuwa kwa sababu waliacha nyumba ya Mungu inabaki inabomoka, inabaki inaharibika, hawapendi kumjengea Mungu, wanakimbilia kwanza manyumba zao, wanakimbilia kwanza kutengeneza nyumba zao zikuwe vizuri, wanaishi. Njoo nasikia pale Biblia ilituambia wanaishi katika manyumba mazuri. Eo wakasema katika akili zao, wakasema hii sio wakati ya kutengeneza nyumba ya Mungu. Hii ni wakati kwanza mimi nitengeneze nyumba yangu, mimi nitafute pesa, nitengeneze nyumba yangu, niishi vizuri, ninunue gari nzuri, niishi vizuri, nivae vizuri, lakini nyumba ya Mungu tutaangalia hiyo nyuma. Haleluya. Na ndio shida ambayo Nayo leo katika makanisa. Sawa, nyinyi hapa muko na opportunité à ne pas rater. Ni kusema sijui tutasema hiyo opportunité tutaisa nini? Ni mnapata muda mzuri mbele ya Mungu ya kujitajirisha na kujifanyia mkwe na baraka, kwa sababu muko na program ya kununua nyumba ya Mungu. Haleluya. Wengine bako banaangalia habaelewi vitu vya kiroho, inafaa kuelewa vitu ya kiroho. Hao watumishi ambao Mungu alitutilia mbele yetu, Mungu anawaongoza watuongoze katika mambo ya kiroho, lakini wanaweza tuletea mambo ya kiroho wengine hataelewa. Programu ya kununua nyumba ya kanisa iko hapa, lakini inawezekana hata wengine hawaelewi kama ni vitu gani viko vinaenda. Munaona gisi munaingia hapa, ona wese kumulango 1 metre na wese haiko vile ndio tunapasha ishi. Ona wese kwenye iko, lakini watumishi wanaona sasa haiko hivi ndio tunapasha. Siku nilifika humu siku ya ile siku ya kwanza nilifika hapa ile dimanche ambayo ilipitaka kule, nilisikia baridi humu, nilitoka humu na hata gonjwa juu baridi ilikuwa hakuna hata AC. Nilipigwa baridi humu, haiko mimi nilionaka ibada inaishi. Je, condition vibaya ambayo mnaishi ndani hapa kanisa. Lakini kuko wengine hawaoni, hawaelewi. Pale huko wengine wanaweza kuwa wanaanza sasa, watumishi nao watu toshe tena hapa, watu bebe hapa. Mbona tuko yetu bien hapa? Hapa hamuko bien, hamuko mcondition mzuri. Hapa hamwezi tumika vizuri. Mimi nakumbuka hii kanisa watu nilielewa, nilifahamu sana wa hii kanisa wa kwanza, sio watumishi hapa wenye wanatuongoza, ni waimbaji. Juu niliwaona kwa YouTube. Nikasema tatafuta hii kanisa niende ona kwenye hao waimbaji wanakuwa. Ewe kijana, tambua Yesu akuita uje njoo, usije kapotea. Yesu akuita uje njoo, usije kangamia, ewe kijana. Amen. Ile ni kuambia na wafataka kwa YouTube. Lakini siku nilifika hapa ya kwanza nakutana waimbaji wanaimba kama wawili, kama watatu. Nikauliza, juu mimi sinyamazaka, nikauliza, hao waimbaji njoo wale wenye mimi naona kwa YouTube, ase njoo wale tu. Nikaonyesha hata foto yao nilikamataka kwa YouTube wako wanaimba, nikakamata foto nikaonyesha njoo, ase njoo hao. Kombo wako wanaimba watatu na wako wanne, banakuwa kama mingi sana. Bakaniambia ase kuko programu ya maombi, benye hawafike hawataimba. Tabakuya siku ingine sitasema, mimi na wa flash tu tabakuya siku ingine. Tuko tunazungumzia kumjengea Mungu. Amen. Inatukuta kwamba hatutumike mu makondition ya mzuri. Hata ile maombi sijui kama wanaiombea hapa ama ni kunyumba ya mtu. Ile maombi ya waimbaji wanapaka wanaombeaka hapa au kunyumba ya mtu. Kwa nini isikue hapa?
Hatuna funguo ya hapa baba.
Kwa sababu hamuna droit ya kuombea hapa siku zingine. Si ndio vile? Dimanche peke yake masaa na calculer hapa niko na ubiri nilishapangiwa saa, usitangushe, kamata hapa, kamata. Niko napangiwa saa. Siko free. Naweza kuwa na vya mingi vya kuongea lakini nafungua fungua juu sio shida watumishi, ni shida ya mahali kwenye mko. Lakini wengine hawaoni vizuri. Hawakomprendre kama watumishi wako wanaongoza kanisa kwa kuipeleka ikomae ikue vizuri. Tunahitaji mkwe nafasi muombe, mko libre, kwa sababu tunahitaji maombi sana, maprogramu ya makesha, maprogramu ya kufunga, maombi mingi zaidi wa vijana, maombi mingi, kwa sababu ya ni kazi ya Mungu mwi Amerika iko kwa mikono yetu. Hamuelewi kwa nini? Hamutatumika, hatutatumika kazi ya Mungu vizuri, tuokoe wazungu na hatuna makanisa zetu sisi wenyewe. Inaomba tukue na makanisa zetu, tukue libre, tutumikie Mungu, hatufungiwe fungiwe na saa. Ndio tutaweza kufanya misio Mungu atupatie. Nilikuwa hapa ile siku nasikia maprogramu ya Programu ya budget ama budget yenye kanisa inapanga juu ya nyumba ya Mungu $550,000. Sijui kama nakumbuka au nisikumbuke vizuri. Ndio vile.
Ndio.
Sasa tuwazi waza 550,000, unaweza ni franga tu itatoka muhewa, unaweza itatoka wapi? Wewe ndio utazileta. Wewe na mimi ndio tutazileta, haiko mtu mwingine. Unaweza 550,000 ni franga tu unaisema mkino, unaweza ni hivi hivi tu. Haiko franga ya kidogo, ni ya mingi. Na haiko ya mingi wakati tuko na Mungu na tunashirikiana, sio wote. Inaomba tunaungana, tunajitoa kumtolea Mungu ili tujenge kanisa lake, tununue kanisa lake. Hata ile ya kuharibika si hatuna hayo hapa. Hatuna hata ile ya kuharibika ile tutaomba tutengeneze, haiko. Watumishi wanasema tutanunua yenye iko tayari 550,000 au moins. Zitatoka wapi? Haleluya. Umoja, wawili, watatu wakikusanyika na jina la Yesu katikati yao, wakiungana wafanye kitu, Mungu atasikia na utaona Mungu atafanya muujiza. Na ile muujiza haitatoka muhewa, wewe njoo ukamate decision leo. Haleluya. Nimekuja hapa kuambia kwamba leo ni journée iko special, kutoa sadaka iko special kwa ajili ya kujengea Mungu, kununua nyumba ya Mungu. Amen. Ndio kile tuko nacho hapa leo. Na njoo kwa maprogramu mingi ya kanisa ya watu wa kutoa kama $20 par mois, je pense. Ujiwaze $20 par mois, $550,000. Tutafanya miezi ngapi juu tufikie ku $550,000 na $20 par mois? Sigaili. Sigaili, lakini kwa nataka niku mfrançais anasema kustimuler. I want to nataka nikustimuler ama
Tukuboost.
kukuboost ili uelewe kenye tuko ndani ya kanisa. Juu unaweza ifanya hata miaka mkanisa, ma programu ziko zinatoka, kitu kinafanya, hauelewi ni vitu gani kwa inafanyika. Lakini hapo unakutana kwamba watoto wa Israeli walidharau kutengeneza nyumba ya Mungu, kila mmoja akajifungia kutafutia kutengeneza nyumba yake, nyumba yake ikuwe vizuri, sawa vile sile tuko hapa Etats-Unis. Ndio problem tuko ndani. Kila mtu sisi yake ninunue nyumba. Kila kuko mwenye sasa iko anafunga pesa, sasa mimi ni pesa niko nayo. Na hivi tax return iko inakuja. Hii inapaswa nifanye nini nipate nini down payment, niende nifanye ninunue mortgage. Ile ni plan ya nyumba yako. Uko na planifie mwingine inaomba hii tax return hii tanunue ile voiture ya mzuri. Ile voiture ya bien ile. Na mimi sasa niko napita banione kana mimi niko Kongole. Haleluya. Lakini mafikiri chini ya nyumba ya Mungu, wewe unajua ku nyumba ya Mungu ni $20 par mois. Ndio utakuwa unatosha. Biblia inatuambia tuangalie tena maisha yetu vizuri. Wale watoto wa Israeli waliwaambia waangalie tena maisha yao vizuri, wachunguze tena, wajirudie eko. Na we leo ujirudie eko juu ya position yako maisha yako kwa hii programu ya kununulia Mungu nyumba. We mwenyewe uko unatumika, angalia banki yako, angalia account yako, franga ngapi uko ndani nazo, ziko ndani ya account yako. Lakini juu ya vision ama program ya kununulia Mungu nyumba, wewe unawazia Mungu nini au ikazi? Leo ni siku yako yenye Mungu amekutayarishia. Tunaacha kwanza ile maprogramu yote yenye iko ya kanisa, ba fulani watakuwa wanatoa hivi, ba fulani watakuwa. Leo ni siku yako, uwaze, uangalie ile ambayo uko namo account yako, ukuye hapa utolee Mungu kwa ajili ya kufungua tena baraka maisha yako. Zile programu zote za kanisa ziziko juu ya kutoa, usikuwe unakosa pesa ya kutoa. Leo ndio funguo ya kufungua, Mungu akufungulie baraka, wewe usikosake pesa ya kutoa leo, na utafungua ile baraka na pesa. Haleluya. Utaleta.
Yote yako, angalia gisi huko, unaweza kuwa uko na pesa hapo, unaweza kuwa hauna pesa hapo, lakini ziko kunyumba, ziko mu account yako. Gusa kama vile tunasikia, tupande mlima, tukate mti, tufanye nini? Tujenge nyumba ya Mungu. Ile ni verse ya 8 ambayo walitusomea, ilikuwa inatuambia verse ya 8 mu français wanasema: montez sur la montagne, apportez du bois et bâtissez la maison. C'est la maison de Dieu. J'en aurai de la joie et je serai glorifié, dit l'Éternel. Tusome Mswahili mstari wa 8.
Inasema hivi: Mlima mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Watoto wa mambo haiendeki. Mungu akawaambia kupitia nabii, anawaambia ile maneno, anasema pandeni mlimani, mwende kule mkate miti, mujenge nyumba ya Mungu. Haleluya. Panda mlimani, fanya kazi. Ile ni kufanya kazi. Kupanda mlima ni kufanya kazi. Kwenda kukata mti ni kufanya kazi. Fika wewe unafanya kazi tayari. Si vile? Mimi nafanya kazi na wewe unafanya kazi. Si ndio? Ndio kupanda kumlima ile. Kisha kwambia kata mti. Wewe utaenda tena leo kumilima uanze kata mti. Juu neno haiko tena kwa watoto wa Israeli, ni kwetu mie na wewe. Sasa hivi ni mie na wewe. Wataenda sasa ukate mti wapi huko Amerika, batakufunga ukatakata miti ya watu. Huko wakate miti ovyo, batakufunga. Lakini haimaanishi tena wote kamata shoka, wende uza shoka ku Home Depot, njoo wende uanze kata miti. Hapa si inamaanisha uende kule kukazi yako unafanyaka, unapataka pesa, uko na cheki, uko na compte bancaire. Angalia sasa hivi niko nasema, angalia konte yako, anza angalia zote utakata ulete hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Haleluya.
Mbona haleluya inashuka inakuwa ya chini? Wende ku compte yako, unajua compte yako gisi iko sasa hivi unajua. Angalia mwile mile niko mule, nitaleta hata ile 300 nilete kwanza hapa ya mbio mbio. Haleluya. Mwingine iko na 2000, anza angalia. Muko 2000 mule, acha na mimi nitakata hata kama ni 500 nilete kwanza hapa isaidie kwa hii kazi ya Mungu. Leo ni siku ya kujiintroduire wewe peke kwa Mungu. Kujiintroduire wewe peke kwa Mungu ili ifanye nini? Ufungue zile maprograme zote za kanisa. Fulani atakuwa anatoa hivi, wa fulani atakuwa anatoa hivi. Ni programu itaendelea na kuendelea na kuendelea. Lakini leo fungua sasa. Juu kuko mwingine anajikuta, mwezi na enea siku nitatoa. Sina cha kutoa. Siku ilituambia siku tutakuwa tunatoa hivi. Mimi nakosa cha kutoa. Leo ni siku ya kufungua mlango. Haleluya. Tukwe tuna saisir ama tukwe tunapokea. Ndiye Mungu anafanya, analeta, pokea na ikusaidie juu jifungule. Hatuna muda mingi na hatuna ya kusema ya mingi, lakini ukiangalia hata kwa Biblia, kwa ina Actes des Apôtres ambayo inakuwa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 35. Sijui kule Maswahili ya yenyewe mnasemaka ya nguvu kama nitasema Matendo ya Mitume sura 20, sijui mnasemaka ile Maswahili ya nguvu. 20. 22, sijui mnasema Maswahili kama 30, 40, kama 30. 20. Maana 20 na mstari wa 35 njoo 35 je pense. Maana Matendo ya Mitume sura 30 mstari wa 20 35. Ah, tuishie pa 20 35. Amen. Tusome pale tusikie neno linasema nini.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Aha.
Katika mambo yote nimewaonesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Amen. Acha nikwambie, heri kutoa kuliko kupokea. Si ndio neno la Mungu linatuambia? Eske ile neno ni juu ya nini wanatuambia ni heri kutoa kuliko kupokea mu Biblia? Kwa sababu wakati unatoa njo unajikokotea baraka mu maisha.
Maisha yako. Lakini wakati unapokea hakuna baraka yote utapata. Lakini wakati wewe unatoa, iko sasa vile uko unajiletea, unajikokotea vibaraka unavileta maisha yako. Haleluya. Na kutoa ya mzuri sana. Mimi naambia watu, pima Mungu kwanza. Sasa tupende kumpima Mungu. Pima Mungu uone kama hata tena. Najua niko nakwambia leo, leo ni siku ujikonekte na Mungu akufungue baraka. Juu usikosake tena za kuleta kutolea Mungu kwa kazi yake. Umpime. Juu anapendaka mtu ampime. Ndio maana nimeanza kuambia muile konte yako tu, unajua anza angalia kama unaweza kata amo ngapi unaleta kwanza juu ya kazi ya Mungu. Juu hii kazi inahitaji franga mrefu. Haleluya. Na kumpima Mungu mzuri, kui probleme ya kununulia Mungu nyumba inamaanisha kujengea Mungu nyumba. Mungu anajitukuzaka sana. Acha mimi nikupatie tu kaushuhuda kadogo. Haleluya. Unajua si wote sasa tunafika mu Amerika humu, tunakuwa na susi ninunue nyumba Amerika. Ima kupanga Amerika iko natumaliza pesa. Inaomba ninunue nyumba. Njoo gisi tunakuwaka siwa mingi. Sina wewe nadhani huko vile. Juu hizi manyumba za kupanga zinatusumbua sana mu Amerika. Na mimi niko na juu mimi nimesha kawia mwinchi miaka niko naenda eneza miaka 10. Simekawia tu na mimi. Niko naenda eneza miaka 10. Mimi napanga nasema no, ile pesa fulani yenye nitapata ile tanunua hiyo nyumba. Tena mimi ilikuwa programu ya kununua nyumba ya cash. Ilikuwa pesa ya kununua nyumba ya cash. Niko nachunga pesa yenye nitanunua nyumba ya cash. Hapana ya mortgage, cash. Inafika sasa mimi nafanya nini? Mimi niko natayarisha sasa ile programu yangu mu maombi. So unajua si wa Kristo kitu yote kubwa yeye unatafahamu maisha unapaswa omba Mungu. Kununua nyumba ni kitu kubwa. Utanunua nyumba na hauna mahali ya kuniabudia. Wewe utajinunulia nyumba yako ya kuishi ndani na hauna mahali ya kuniabudia mie. Njoo vile Mungu aliniambia. Kuelewa vitu ya kiroho nikaelewa anataka nimnunulie nyumba ya kuabudia, ya kumwabudia ndani. Nikageuza programu mara moja. Nikanunua nyumba ya kuabudia ndani Mungu. Hapa haikuwa sasa tuchange watu ngapi, mie peke nikanunua nyumba. Na ile nyumba iko sahihi. Sawa, tofauti tu hatuanza kuabudia ndani. Kwa nini? Kwa sababu inaomba kutengeneza. Amen. Inaomba kutengeneza, haiko tayari asema unainunua na mnaingia mnaanza kuambia. Inaomba kutengeneza huko vya kufanya. Amen. Na ile nyumba iko mu village moja ambayo iko saa 2 na hapa. Siku nitatengeneza ile nyumba inaya, siku ya kuzindua hii kanisa yote itaialika kule tunaenda sasa. Amen. Ilikuwa nyumba haina nafasi ya parking. Nikasema Mungu, sasa tutabakia na nyumba ina nafasi ya parking. Hata kama tutatengeneza nyumba, lakini naomba tunakuwa na kiwanja ya parking. Kulikuwa parcelle moja iko pembeni ya viti. Nikaiangalia vision, nikasema hii parcelle nje inapaswa tusaidia kwa parking. Tukaanza ambia Mungu tupatie pesa tununue parcelle. Tunafunga watu wengine wasinunue parcelle mbele yetu, utupatie nao kwa jina la Yesu. Tukafanya maombi, maombi, Mungu akatupatia ile parcelle tukainunua. Amen. Haleluya. Pale ni watu ngapi? Watu tatu. Watu tatu. Parcelle iko ya parking na kanisa iko ambayo inapaswa tengenezwa. Siku ile nyumba itatengenezwa inajaa. Taalika kanisa mzima, tunaenda kule tunaabudu Mungu, waimbaji wanapiga manyimbo kule ya kuabudu Mungu. Amen. Haleluya. Ni kujitoa. Haleluya. Kumbe leo gusa, kata mti. Ulishakapanda mkilimo anatumikaka. Angalia konte yake. Sisi wote hapa kila mtu akate mti alete. Leo ni ofrande ama sadaka special, matoleo special, ili Mungu akufungulie tena baraka. Programu zote za kutoa, wewe usikosake pesa ya kutolea Mungu. Mimi naanza.
Yangu hii mimi naanza natia hapa na mimi naandika jina yangu. Ni siri ya kila mtu. Mwenye atakuja akutani ajiunge na mimi akui karibu. Kwa sababu neno la Mungu haiko ya kukazia watu, watu wengine hawaoni vya kiroho, hawaelewi. Mie yangu choi naisha tia hapa. Kila mmoja ajiangalie, alete kwa ajili ya kazi ya Mungu. Leo ni sadaka special. Inaweza kuwa hauna hazo hapa, lakini ziko kunyumba, ziko kukonte, utazipata. Sheke itakuwa Ijumaa, utakuya na unafanya nini? Unaongezea.